Kwa majina anaitwa Ongwae Veronica. Sisi tunatoka PGH, County Referral Hospital. Tunafanya na Jeremiah, huwa tunamuita Orina. So tumekuja hapa kuwapa pole na tuko wengi, si umeona tuko wengi? Tunampenda Jeremy sana, huwa tunamuita Orina. So hii kikundi, so tunawapa familia pole. Tumekuwa na Jeremy baba akigonjeka, tumetembea na wao hiyo safari pale PGH, na sasa leo tumekuja kumsindikiza baba pumzike salama. So tunashukuru sana, poleni, poleni sana. Mama jipe moyo, tuko pamoja. Akina Beatrice, mjipe moyo, poleni. Mungu anajua kwa nini imefanyika wakati huu. Asanteni sana.
Thank you. Can we wave to the congregation? Thank you so much. God bless you. God bless you. Tulikuwa tuwe na mazungumzo mafupi, kifungu kutoka kwa Yashon, kisha baadaye. Haya, Jeremy ananiambia kuna marafiki wake wote wa Konda. Wasipokuja hapo watamaliza jioni. Unasikia makofi inapigwa. Kikosi cha Jeremy kutoka Pondamali. Amka sasa, wakati ni wenu. Kikosi cha Jeremy kutoka Pondamali. Marafiki. Tafadhali tuharakisha sababu ya muda. Kikosi cha Jeremy kutoka sehemu za Pondamali. Alafu wakitoka KMTC alumni, KMTC alumni wakitoka. Asanti, asanti, asanti. Asanti, hawa ni mandugu kutoka zile sehemu za Pondamali, na anawaheshimu, anawapenda, na amesema nisipowatambua nitatafuta mahali nitaingia jioni. Kwa hivyo kwa niaba yao ningependa kumpatia Odu atusalimu.
Hamjambo. Tunashukuru familia, mumetukaribisha, tuna furaha. Ukituona hapa hata hatuko wote, hii tu ni quarter, kwa sababu Jeremy has been a long time friend of ours. So tumeleta pole zetu, familia wapoe, Mungu awapee rehema na neema.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Nashukuru kwa familia yetu kubwa ya Pondamali, tumekuja kuomboleza na Orina. Is my great friend since tukiwa wadogo, na pia tumejua baba yetu, he was very disciplined and we love him. It is well with the family. May his soul rest in peace.
Amen. Asante. Unajua kuwa na marafiki wengi si mchezo, ni kipawa. Do you know it's a gift? Na wengine wanakula. Asante. Na wengine hawajakuja. God bless you, Jeremy. It's kumaliza, kabla tumalize, ningependa kuingia katika sehemu ya local administration. Kama kuna chief wa area hii ama nyumba kumi, mzee wake wa nyumba kumi, wakati ni wako. Tutakaribisha chief aliyetoka sehemu za kule Kisii pia aseme jambo, ambaye ni chief wa Orina kule nyumbani. Alafu tutakaribisha ofisi ya Arama pia iseme neno. Alafu tuingie katika sehemu ya mwisho ya familia introduction. Tukimaliza some eulogy, kukaribisha mchungaji atumalizie kipindi.
Kwa hivyo twende kwa haraka tafadhali. Mwingine aongee. Nikikupa moja alafu tuende kwa haraka. Kumi ambaye anaweza kuwakilisha chief Mugambi ulio kusinga yale. Asante. Asante. Huyu ni chief wetu kutoka kule nyumbani, sehemu ambayo Mzee Orina anatoka.
Wapendwa wasafiri wa Mungu na wasalimu mjambo. Naomba niwe mfupi sana sababu ya wakati, na haya ndio nataka niyaseme. Nataka niwashukuru wote ndaitemba wake sana wana wa minta mule na kulwa mwakolira maya. Kwa wale wote ambao ni marafiki zetu ambao wametufika karibu kwa msiba huu, nawaombea Mungu apate kuwabariki. Na wale wote tulitoka nyumbani, popote pale mlipo msimame, muwapungie mkono hawa wenzetu ambao tumewapata hapa, ndio tuone tuko sawa pamoja. Sababu kuna yule hakupata nafasi, na nisipompea hii nafasi ya kupunga mkono atasema nilichiongelesha mwenyewe. Hawa ndio wote walitoka pale Bomachoge Chache na wengine wako nyuma yenu, ni marafiki, ni mandugu zetu. Asanteni sana kwa kufika, na hii ndio kuonyesha muhimu wa ushirikiano mwema. Kaeni basi. Na kwa Mama Susan ambaye ni ndugu, ni dada wa marehemu na wengine ambao wamewaombea kila la heri, Mungu apate kuwashika mkono kila wakati, awainue, awape nguvu wakati wa msiba huu na wakati wa hii chief ya kule nyumbani. Asanteni kwa wakati.
Thank you so much Bwana Chief Mugambi Mbiamono wakwani safari ingia. Ningependa kuingia katika awamu ya ofisi. Tutatambua Mheshimiwa Samuel Arama, amekuwa ni mtu wa msaada katika jamii hii. Nafikiri ofisi yake imewakilishwa katika sehemu hii, na tuliona ndugu Joshua. Ndugu Joshua, karibu. Huyu anawakilisha ofisi ya Mheshimiwa Arama. Tunamtambua kama kiongozi wetu na mtu ambaye anatusaidia wakati mwingi.
Thank you so much. Asante, thank you so much. Mas Hai, hapa chini watu wako chini. Bwana Yesu asifiwe. Asante sana kwa majina, mimi naitwa Joshua. Joshua, mimi ni manager ya Mheshimiwa Arama. Ningependa kuleta rambirambi ya Mheshimiwa Arama. Mheshimiwa amesema jamii bora. Wakati tulisikia hii maneno, Mheshimiwa Arama aliingilia katikati, ndio maana sisi hapa au sababu hii familia na wandani sana wetu. Data Beatrice na familia wote hawa akina Jeremy hao wote tunajuana sana, na hawa ni watu wametusaidia sana kuhakikisha kwamba Mheshimiwa Arama amepata kura ya kutosha. Ndio maana mmeona leo tumeandamana mpaka ofisi yote, tumekuja, tuko na ofisi yetu pale. Ningependa wasimamishe wafanye tu hivi, wasiongee mambo mengi. Wale tumekuja nao kutoka kwa ofisi ya mheshimiwa, hawa ndio tumekuja na wao. Basi ningependa niambie mama pole. Kama najua kifo, sisi wote vile tuko hapa ni marehemu watarajiwa, lakini kila mtu ako na mahali na siku yake ya kulala. So mzee amefanya kazi mzuri, ndio mmeona watu wote wamekuja hapa leo sababu ya ule upendo na kazi mzee alikuwa amefanya, ndio maana watu wamekuja wengi hivi. Pili, Mheshimiwa Arama ametusaidia sana kutoka tulikuwa wakati wa mchango tulisaidiana, na leo Mheshimiwa Arama, zile magari mnaona pale, Mheshimiwa sababu ya ule upendo ya watu yake wakasema lazima tukuje hapa tusaidiane ili tuhakikishe kwamba mwenda zake tumehakika huko town mpaka hapa na ndinte gente kama koru seito Nyamira naraga abana ba mintu kuru Nyamira abange sana aga na ninje no Nyamira nje Nyamira ndwe. Asante sana Mheshimiwa Arama na bamwire Nyamira abantu bana kuru mwanje, abantu bana kuru mwanje ona mwigwetire na abantu ba Nyamira tari mheshimiwa batebe na abantu batebire esa Arama gokora egasi engiya naki ekogera abantu bagoteba ng'a tiga toenderere koba nere atokonye egasi eria aenderete gokora. Mwanje mau bakanire bono iga egasi ya mheshimiwa na egasi engiya Kenya Nyasaye amokonye egere toenderere gokonya na igo naende tomusabere tari boigo.
Tosabere mheshimiwa tari boigo. Ginkoenda ntebie mheshimiwa naki. Matabi naki. Mbuya mono Nyasaye abasesenie.
Asante, asante. Tunashukuru katika sehemu hiyo. Ningependa kuingia katika familia. Ningependa kuwaleta wale wa familia mbele, wote watoto wa John wote waje mbele. The sons and daughters of John, please come forward. Ningependa kumpa Joshua atuletee familia yao.
Tumsifu Yesu Kristo. Ni shukrani mingi sana mmeweza kutusindikisha leo kwenda kulaza mzee. Sasa hii ndio familia yetu yenye sasa mzee amewacha. Mimi ndio tumebaki kama kijana mkubwa. Ile yetu tutaomba tu mtupee maombi at least tuendelee kuendeleza jina lake. So Beatrice ndio.
Mimi naitwa Beatrice Kerubo Orina, mimi ndo first born. Sasa mimi ndo nimeachiwa majukumu mingi ya kulead hii jeshi hili. Hata kama yeye ndo mkubwa, mimi ndio kusema.
So mwenye ananifuata ni tuko almost kama twins, ni kweli? So yeye ndiye ananifuata, wacha ajitambulishe.
Nawasalimu katika jina la Yesu. Nawasalimu katika jina la Yesu tena. Mimi ndo Frank, nafuata Joshua. Amen.
So tukiendelea, the last, tuko na the last daughter anaitwa Judith, wacha wasalimie.
Nawasalimu katika jina la Yesu. Hamjambo? Bwana asifiwe. Nawashukuru kuja kuomboleza pamoja nasi. Mungu azidi kuwabariki.
So kitinda mimba ni Jeremia. Yeye mostly ndiye alikuwa anashinda na mzee, kwa sababu sisi wengine wote ulikuwa unapata hatukuwa within Nakuru. Ndio maana sasa almost yeye ndio alikuwa anajulikana sana. So sisi wengine almost tulikuwa tunajificha kwa chini yake juu ukiuliza wa kwanza unauliza we, doctor ndiye anajulikana sana, alafu ndio sisi. So alafu pia wengine walikuwa wanauliza na nyinyi hamfanani. Ukiangalia doctor na kuja sasa Frank na Jerry, na Frank na mimi tunaambiwa ai, nyinyi mnakaa ni kama tuko kazi ni hapo ndani. So but tuko sawa. So Jeremia ndio kitinda mimba. Yeye ndiye ametake mzigo kubwa sana ya mzee. Vile alikuwa mgonjwa, sisi tulikuwa mbali. Yeye alikuwa anamkaribia hospitali nini, ni yeye ndiye alimmalizia. So acha ajitambulishe.
Praise the Lord. Praise the Lord again. Vile mmesikia mimi naitwa veteran. Oh, sorry, sorry, sorry. Kuna veteran pande. Mimi naitwa Orina, mimi ndio wa mwisho, lakini kulikuwa na wa mwisho ambaye hayuko nasi. Na vile Beatrice amesema yeye ndio kusema, pia wa mwisho anasema. Mzee tumekuwa na yeye tangu akuwe mgonjwa, haijakuwa safari rahisi. Imekuwa like 1 year on and off the hospital. Sitaki kuongea sana juu kuna mwenye ataongea about the eulogy, na I think hii ndio fursa yangu ya kuintroduce juu mimi ndio wa mwisho, acha niseme niko na my wife here na nampenda sana.
So kumalizia, hata mimi pia sikukuja peke yangu, nilikuja na wangu. Kwa hiyo
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Mi naitwa Edna Mwende Ngao. Kwetu ni Ukambani, wazazi wangu wamechelewa kidogo, gari iko na shida, lakini wamefika Nakuru town wanakuja. Asanteni kwa kuja.
Asante. Ningependa kualika wajukuu, watoto wao wakuje. Na huyu pia tusalamie. Tusikie sauti kutoka Bomet, si ndio?
Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Yangu ni kusema pole kwa sisi familia. Najua babangu si eti amekufa, najua amepumzika. Alikuwa amekuwa mgonjwa sana, lakini Mungu amependa akuwe na yeye na Tunasema apumzike. Mimi ni kwa majina ni Mrs. Orina. Wazazi wangu walikuja, mama alikuja, mayango pia wako hapo walikuja, na wote wanasema pole. Asante.
Asante. Ningependa kualika wajukuu wasimame mbele, wapigwe picha. Wajukuu wa mzee, njooni mbele. Wajukuu wote wa mzee, hao ndio wajukuu wa mzee. Alafu wakipigwa picha tuketi, tuwachwe na yule mjukuu atatusomea, Denzel atusomee eulogy ya mzee. Asante, tunaweza kuketi.
Habari zenyu. Naitwa Denzel Orina Mandere. Wale wengine mnanijua kama Do, wale waponda mali. That one can be asked is to write a eulogy of a loved one. What follows is the life story of a great man, our dear dad. Family and background. The late John Orina Mandere was born on 22nd June 1952 at Kineni sub-location, Sengera location, Ogembo Gucha district. He was the fourth born of the late Samson Mandere and the late Mama Jerusha Mora. They were blessed with 5 children, the late Stephen, Susanna, and the late Christopher, Margaret, and Timothy. Education. The late John Orina Mandere started his early education at Nyabiato Primary School from 1960 to 1967. He furthered his education at Lake Nakuru Secondary till 1972. He did a stores management course at Nakuru Griffins College, where he graduated in 1974. Employment. In 1974, he moved to Nairobi after a secured job at Elliott's Bakery, where he served up to 1982. From 1982 to 1984, he worked as an untrained teacher at Solai Primary School, Nakuru. After a short teaching stint, he was employed by Holman Brothers, John Deere, at Nakuru as a storekeeper. From 1990 to 2002, he worked at Lomolo Sisal Estate, Mogotio, as a store manager. He was later employed as security operation manager at Lesiolo Grain Handlers, Lanet, Nakuru, till his retirement in 2015. Marriage and family life. The late Mzee John Orina Mandere met the love of his life, Josephine Mora, in the year 1974 and were blessed with 7 children, namely Beatrice, the late Daniel, Joshua, Franklin, Judith, Jeremy, and the late Kevin. He has left behind several grandchildren, namely Denzel, Bradley, Junior, Glenn, Elsie, Elvis, Ella, Nate, Ethan, and Ariana. He was father-in-law to the Mbegeres, the Ngaos, and the Kendiwa. The late John and Josephine raised their children together in a good Christian home and environment. Christian life. The late Mzee John Orina Mandere was brought up as an Adventist and served in Nakuru West SDA Church. He later switched to Holiness Church, where he was baptized and served as an elder of the church till his demise. He dedicated his life to God's work. He was strong and spiritually and upheld the truth as revealed by Jesus Christ. Sickness. The late Mzee John Orina Mandere enjoyed a good, healthy life without any serious ailments for the better of his life. He was a physically fit person and enjoyed long distance walks and was a good athlete. On 24th October 2021, he complained about general body weakness and most often a swollen feet. He was diagnosed with hypertension, which was well managed, but in the year 2022, after a normal body checkup, he was diagnosed with a stage end kidney disease, which necessitated him to start dialysis. He Was recovering well and was very jovial that he was going to fully recover. His condition started to worsen, which led him to seek further treatment at Nairobi Doctors Plaza, MTRH, Eldoret, Blooms Renal Center Machakos, and Rift Valley PGH. He succumbed to illness while being prepared to take 14 dialysis at Spring Valley, Nakuru. He was pronounced dead on Monday, 3rd, the month of April 2023, 10:05 hours. Thank you.
Thank you so much. God bless you. The first tribute, our sister Beatrice.
Thank you very much. Most of my friends, our relatives, neighbors have been asking, why are we burying our father here at Nakuru? Most of them think that hatuna ushago. Tuko na ushago sisi. As you have heard from the eulogy, my father came here for junior secondary school here in Nakuru, at Lake Nakuru Secondary School. Before they used to do CBC that we are doing now. Vile alikuwa hapa Nakuru hiyo from 1972, alikuwa hiyo shule Lake Nakuru. That's when my mother was even selected to join the Nakuru High School. Sasa vile mama alitoka kujoin the Nakuru High School, yeye hakukuja kusoma. Hakukuja kusoma. Yeye aliconcentrate na wanaume. Yeah? That's how my father and my mother met here in Nakuru. Now, when my parents were alive in Kisii, when my grandparents from Nyamira were alive, nikienda kuwatembelea Kisii wananiambia, mama yako alitulet down sana. Tulimpeleka shule Nakuru, akaenda kutafuta wanaume. Hakusoma. Huyu mama alileta wazazi wake down vibaya sana. Sometimes my mama anasemanga ati ana pesa, amesota na nini, namwambia wewe ulikuja shule nzuri sana like Nakuru, like nini Nakuru High School, but uliconcentrate na wanaume. Kaa na shida zako. So as the firstborn, this is my tribute to my father. A day I wish never came, a day I wished wasn't in calendar. It was 3rd, 4th April 2023. It was the day the man I loved and respected most passed on. Oh death, how could you have come this early? Death came and stole my counselor, mentor, hero, and a lovely father. He meant so much to me. Tata, your transition to the new abode left a void in us that no one can ever fill. After a brief illness, we sadly say goodbye to an icon who brought joy to us, family, and the entire village. I remember when we were young, you instilled a lot of discipline to us, which has made us what we are now. You are very hardworking, hence you ensured we met basic needs, even when you had nothing. You are a real hustler, and this is what I've picked from you. Your attention to detail and perfectionism was infectious, and once in a while could get him into trouble. You are a very clean man. Our neighbors here could attest that. Since you fell ill, the tenants in the plot started complaining that the standards of cleanliness were deteriorating, and we also felt this. My dad could wake up very early in the morning, perform his daily routines of cleanliness before he could go out. It is of course always possible to look back and remember those times when things didn't always go to plan. Nobody can be perfect. I remember when we were young, we could sometimes cross paths with lawmakers because of your aggressiveness, but at the end, you concurred. Also, our neighbors will not forget your strictness. Like no one could enter your compound in late hours. Many of them slept out, including me. To your friends, you are a very good storyteller, a historian, which made you to have many friends, both young and old. You will be greatly missed by them. I'm humbled by Mom's strength over the past few days and her ability to focus on the amazing life she shared with Dad and not to dwell on the past. Tata, as we bid goodbye, May the light of God brighten your path to eternal rest. In Jesus' mighty name, amen. Thank you very much. Go well, Tata. We loved you.
Second tribute, Joshua.
Tribute to my dad. The news of your passing away was too deafening for me. Of all, I write this with a heavy heart as I think of how you are always there for us, the best and toughest moments. You have left a mark into lives, and we are thankful for managing us to bring us to bring up us. We are adults sound to make our own decisions. As you pass the mantle to our generation, it is our hope that the light will continue shining brighter and the Orina's families will grow. On the last moment, where you clearly stated your days were almost over, we talked a lot and emphasized on the need for change, unconditional change. Keep an eye and always pray for us. You might not be alive, but you are always live in my heart forever. We the Orinas exist to spread your story and promise to do it, not only by words, but being the son you always wanted me to be and more. Go well, Dad, till we meet again.
Thank you. Danzel.
The news of your passing away was too deafening for me. Of all the gifts, however big or small, to have you as my grandpa was the greatest gift of all. You are always active and vibrant. At the same time, you are a good grandpa as you raised me with the help of grandma and taught me almost everything I know. You always helped me to solve various mysteries in life and led me in the right track whenever I backslided. Life without you is so unimaginable. I shall be missing your smiles, prayers, and most of all, your unconditional love. Your loss is too painful for me, Grandpa, but I will let you rest in peace.
Thank you so much. Elsie.
Good afternoon. Tribute to my granddad. I'll miss you, Granddad. It's still hard to believe you are no longer going to be with us. You truly loved us for who we were, and you encouraged us to be loyal and kids of integrity. Granddad are strong for a reason. His strength gave us a sense of protection. Now that you are in heaven, I know that you will continue to pray and protect us. Thank you for being our granddad and best friend, our role model and inspiration. I will always love and miss you. Till we meet again, rest well with the angels.
Thank you so much. Thank you so much, Elsie. Tunataka kumaliza mkutano wetu kabla tuwakaribishe wachungaji. Ningependa kuita kikundi cha mwisho ambacho kimepangilia mipangilio hii, kamati ambayo imeshughulikia mambo haya, hema hizi, mikutano yetu ya kila siku jioni, wale ambao tumekuwa tukipangilia, wale ambao walikuwa katika kamiti kuu waje karibia hapa. Before we hand over the mic. Kamiti ya mipangilio hii ningependa kualika, njooni. Asante, asante wazee, asante akina mama, thank you. Penda kuwashukuru sana kwa mikutano ile tumekuwa nayo hadi usiku na mambo mengi ambayo yamefanyika, imekuwa msaada sana. Nafikiri kuna mwenyekiti, ningependa kumpa dakika moja aseme neno alafu tumalize.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Hiki ni kikundi kati ya komiti ambayo walikuwa wanasimamia. Hata wewe ni komiti na tunashukuru. Hawa walikuwa wanasimamia. Wale waliotoa pesa, wale walituombea. Familia ya Orina tunashukuru kwa sababu mlitupea muda rahisi ili tukaweza kufaulu. Pondamali sitawasahau. Inajulikana ni mahali pabaya, lakini wiki mbili hatujasikia kisanga chochote.
Vijana wetu wa Pondamali, asanteni sana. Asanteni sana. Kwa hivyo tumeona peace, watu wa Pondamali, Mungu awabariki kwa sababu mmekuwa pamoja nasi. Wote waliotuma pesa kwa simu, wote waliotuombea, wote waliokuja mahali pale, tunawashukuru kwa sababu tumekuwa na kazi rahisi kwa sababu yenu. Hao wote walikuwa kwa kamati kwa sababu ninajua sisi ndio tulipanga mpangilio, haingeisha saa hizi. Sitaki kuwapea nafasi waongee, lakini ninasema tu muinue mkono juu na Mungu awabariki. Thank you watu wote.
Asante kamati, tumekuwa na wakati mwepesi kupangilia mambo haya, hayakutusumbua na tumefanya kazi nzuri. Licha kwamba tumechelewa, lakini tumefanya kazi nzuri. Mwisho kabisa, kabla nimkaribishe pastor na kikundi cha kanisa, ningependa kumuita Judy. Judy, come and pass the vote of thanks. Pastor akisimama na kanisa, tukimaliza hakuna mwingine anaongea, tunamaliza tukielekea kule chini. So welcome.
Praise God once again. I just want to appreciate you and just give you the thanksgiving for what you have done unto us. It's so special that you've shown us so much honor, just taking your time. I know it's work day, but you took your time to come and condole with us. May God bless you. The family of the late John Orina Mandere wishes to acknowledge and appreciate all the support accorded during this time of bereavement. A special thank you given to medical fraternity at Nakuru PGH, MTRH Eldoret, Brigadier Dr. Obilo, Nairobi, Blooms Renal Center, all workmates of KDF, neighbors at Nakuru, neighbors at Njoro, Lukenya, and Utawala, Honorable Arama, our relatives from Bomachoge, Nyaisa, and Kitale, and all Nakuru churches of your moral, spiritual, and financial support. Nakuru Nursing Council of Kenya staff, and all well-wishers who have stood with the family during this difficult time. Sincerely receive our gratitude. May God bless you. May God keep you safe and in good health. God bless you. Amen.
Thank you so much. It's exactly 2 p.m. We want to invite the church. We want to say sorry kama ulikuwa uongee na hukuongea kwa sababu ya muda, tulikuwa na mchanganyiko kidogo, lakini tunashukuru Mungu kwa sababu tumefikia wakati huu. Ningependa kumkaribisha mchungaji. Kipindi kinachofuata sasa utatuelekeza hadi mwisho. Thank you. Kanisa karibu. Asante.
MC, waombolezaji wote, nachukua hii nafasi kuwasalamia tena katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tunamshukuru Mungu kila wakati, maana neno linatuambia tuwe wa kushukuru. So kwa wakati huu ningependa kumshukuru sana MC kwa ile kazi ambayo ameweza kufanya. Nasi pia kama kanisa tutachukua muda mfupi sana, na tunaomba Mungu akapate kutuneemesha katika hali ya kuongoza. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kabla sijaweza kuwakaribisha wachungaji wote walio mahali hapa, ningependa kukaribisha wimbo kwa ufupi, ni kwa ajili ya kuwakaribisha wachungaji ili wakaweze kusimama popote walipo katika hali ya kupunga mkono ya kwamba tuko pamoja. Karibu wimbo.
Wacha niimbe Yesu ameniokoa.
Wacha niimbe Yesu ameniokoa. Kweli Yesu ameniokoa. Kweli Yesu ameniokoa.
Wacha niimbe Yesu ameniokoa.
Wacha niimbe